Alright, so ni usiku wa Unstoppable EP ambayo inazinduliwa hapa Aces ambayo inapatikana Arusha hapa Uzunguni, na tuko na mwenye kazi mwenyewe, namzungumzia DJ Davizo na watu ambao wamewashirikisha pia kwenye hiyo EP, na namzungumzia mtu mzima Country Boy ama Country Wizzy, lakini tuko na Young Lunya Mbuzi, alafu na Fexy ambaye ni producer, lakini pia ni mtu ambaye anafanya kazi na mtu mzima Davizo na amehusika pia kwenye project bila shaka. So tuanze labda na Davizo kwanza. Sema na Watanzania kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika usiku wa leo.
Yeah, man. Eh bwana, tonight tunazindua EP yangu, tunafanya listening party. Thanks for my brothers Lunya, Country Boy to make it here. It means a lot for me, au sio? Brotherhood means a lot for me. So yeah. EP ina nyimbo 7.
Okay.
So big up to Dipa. Dipa yupo ndani ya EP. Kama nilivyosema wapo yuko Kulchata, where is Kulchata? Kulchata yuko hapa hapa, lakini sijaelewa ameenda wapi.
Okay.
Kuli, yeah, so massive, yeah, tumekuja kuenjoy kufanya listening party na kuanzia kesho inapatikana, actually iko mitandaoni sasa hivi kwa sababu leo ndio tarehe 8, iko mitandaoni.
Okay.
Yeah, so after this time watu waende wakasikilize, wa Google, wa download. Yeah, tuko hapa for that.
Kwa nini hawa ambao umewashirikisha na sio watu wengine?
Of course project ziko nyingi, lakini for this time yeah, nimebase hivyo, nimefanya nimebase hivyo.
Nice stuff.
Yeah.
Ina maana gani kwako kwa Country Wizzy pamoja na Young Lunya kuwepo kwenye hizo project na wako hapa leo pia?
Yeah man, yani it means a lot to me. Yani ni much respect, much love. Yani watu wameacha kazi zao, watu wameacha kusafiri kwa sababu Lunya alikuwa safiri, lakini akaahirisha safari yake, akaniambia bro, I'm coming to support you, au sio? So that means big, big time, big time. Na watu, yeah man.
Noma sana. Mbuzi, what's poppin' my G?
Yes sir. Kama kawa naje.
Kama kawa, eh?
Unyama.
Alright. So Arusha leo mmekuja kuzindua EP ya kwake mtu mzima DJ Davizo, Unstoppable.
Yeah.
Ina maana gani kwako pia hii project?
Kama brother, unajua mtu ambaye nimeishi naye vizuri muda mrefu kabla sijatoka, namjua, tunafahamiana vizuri, kwa hiyo ni kitu ambacho cha kuonesha tu kwamba yo, unajua hivi vitu vinafanyika, Davizo yupo kwenye nafasi yake, na mimi niko kwenye nafasi yangu, kwa hiyo tukishikamana tunatengeneza kitu kikubwa. Kwa hiyo nimeona ni kitu kizuri kumsupport mwenyewe, anapambania sana talent yake na muziki yake. Kama unavyoona hata uwekezaji wake ni tofauti. Kuna wasanii ambao wako mainstream hawekezi kama yeye, kwa hiyo yeah, you can tell mchizi anapambana, kwa hiyo why not kumsupport?
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana tumepull up.
Nice stuff.
Yeah.
Na unawaambia nini watu ambao wanaenda kuisikiliza kwa mara ya kwanza hii EP?
Mimi nachoweza kuambia ni kwamba mimi naamini kwamba hapo watu ndo wataanza kujua Davizo ni nani vizuri, yani ile kumjua vizuri. Unajua kuna wale watu wanaojua tu Davizo Davizo, lakini sasa naamini kwenye hii pia wataenda kuona uwezo wake na kila kitu yani. Kwa hiyo EP ni kali sana, mimi nimesikiza kazi zote, kwa hiyo watu wa stay tuned kuipata EP, go and stream na kuisupport kila sehemu, yeah. Kama sisi tulivyokuja kumsupport, kwa hiyo why not watu wengine wa support.
Nice stuff. Nyama.
Yes, sir.
Faza, inakuwaje?
Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man.
Kama kawa.
Kama kaa.
Unazungumzaje hii project na hiki ambacho mnaenda kukifanya usiku wa leo hapa Aces?
Cha kwanza wanna give shout out to Davizo. Davizo ni mtu ambaye ana love sana. Mimi nimekaa na watu wengi sana lakini wachache sana wana moyo kama wa Davizo. Nikizungumzia humanity, ile roho ya kibinadamu, kuishi na watu. You can see mimi naishi na mdogo wangu Lunya kwa miaka mingi sana because he's just a little kid ambaye ana heshima sana. Ingekuwa nje ya hapo, wasanii wengi wanaweza kuwa wanapata fame lakini wanajisahau. Lakini huyu tangu yuko ametoka hadi leo hii anakumbuka hadi watu wake, hata tukikaa ananiambia twende nyumbani, twende kwa watu wangu hawa, hadi washikaji zake wa zamani mpaka leo hii ni washikaji zake. Kwa hiyo hiyo love ambayo naiona kwa Davizo ni love kubwa sana, na I'm happy to be here because ni ile ambayo tunaifanya kwamba kuonyesha kwamba sisi tunaweza tukafanya kwa pamoja. Unajua sometimes watu wanaamini kwamba superstar inabidi aliki na superstar, lakini mimi naweza kuwa superstar, Davizo ni superstar. Tunaamini hapa Arusha bila yeye asingetuleta. Kwa hiyo he's a superstar in Arusha, mimi ni superstar in Dar es Salaam, he's a superstar in Dar es Salaam. Kwa hiyo tukicombine hiyo movement tunaleta kitu kikubwa, na ndio hivyo ambavyo tunatakiwa tufanye kila siku, sababu hata Nigeria wanatushinda kwa sababu wanamwona Davido anampandisha msanii ambaye ametoka tu leo, umeelewa bwana, wanapata platform kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni opportunity, na namshukuru mwanangu kunialika kwa sababu nisingekutana na my fans kuwepo hapa kwenye EP. Kwa hiyo I got love for him, na nashukuru sana kwa muda wake ku take our chance, kuchukua muda hata kama tulikuwa tuko busy, lakini ilikuwa ni lazima tuwepo.
Hongera sana pia kwa project mpya ambayo umeiachia way back na mtu mzima Jmo.
Yeah.
Sema na Tanzania kuhusiana na hii project yako.
I just want to say thank you to my fans na watu wa media na everybody because way back imetoka na siku moja, lakini mapokezi yake ni makubwa sana. So far tuko namba 13 on YouTube, iTunes tuko namba 1, Boom, I mean, Audiomack tuko namba 1, Spotify tuko namba 1. So like hizo big platforms we are already there na tumeweza ku maintain. Nadhani watu walikuwa wanatamani kupata iko kitu, so I just say thank you, man.
Nimeona kwenye comment nyingi sana watu wana feel like combination yako wewe na Jmo ni kama inaleta ladha ya Jmo na Ngwea kipindi hicho.
Yeah. Yeah.
Do you feel the same?
Yeah man, na mpaka mimi kumweka J Mo kwa sababu mi ni fan wa Ngwea na hata anachokifanya ni kwa sababu Ngwea ndo amenifanya mimi nifanye hii rap na hizi flow zote na ili koa lilitengeneza Ngwea, yani unaelewa. Kwa hiyo whatever I'm spitting na spit kama kile ambacho Ngwea alichokuwa anakifanya, japokuwa siwezi kuwa kama Ngwea, lakini I'm trying to do the best because naamini nilikuwa role model wangu. Kwa hiyo nilimuona J Mo katika engo ambayo nilikuwa namuona na Ngwea wakiwa na fit pamoja kwenye duo. Kwa hiyo nikasema kabisa lazima hii ngoma nifanye na J Mo, and I'm glad hata J Mo mwenyewe ulisikia katika line yake alisema RIP Mangwea because amejifeel the same kuwepo kwenye hii project na mimi kwa sababu amemfeel Mangwea. Amefanya collabos nyingi sana J Mo, lakini hii collab ni moja kati ya collab zake bora sana kwa sababu ameona ule ubora ambao alikuwa anaufanya J Mo na Ngwea umerudi tena katika generation mpya ya kijana mpya. Kwa hiyo I'm glad to be part of this collaboration kufanya mtu kama J Mo, na ni mmoja ambao watu walikuwa wanafanya kazi na my role model, so I'm happy na I just want to say thank you, my brother. Amenifunika sana, lakini yo, kuna nyingine inakuja. Yeah.
Nice stuff. Alright, meneja wa Dipa yuko hapa kama ambavyo umesikia kwamba Dipa naye ni mmoja kati ya watu ambao wamepata nafasi pia kwenye hii EP.
Yeah.
Una chochote cha kushare na Watanzania?
Bana, kwanza tunashukuru sana kwa kupata nafasi kama hii. Davizo ni brother, ni ndugu, sababu we grown up together Arusha, tumeifanya game muda mrefu. Tunafurahi Dipa hayupo in a person kwa sababu ya emergency kidogo imetokea, ila as long as niko hapa na ni manager, kila kitu kinaenda sawa. Davizo tunamsupport, unstoppable, vitu viendelee, always big time kabisa.
Ndugu waandishi, kuna mtu yote ana swali labda kwa jamaa wote hapa, labda Lunya? Nani?
Production ya EP ya.
Yes.
Production imefanyika.